Tunashukuru balozi wetu wa Tanzania nchini Brazil kwa kutuletea hawa watu, kwa sababu pia hawa watu ni watu wakubwa katika soka la duniani, inajulikana historia ya soka duniani. Ukihitaja Brazil ni nchi ambayo ni icon ya kila nchi.
Moja kwa moja ni kutoka ndani ya jiji la Tanga, na hapa ni vijana wako hapa wakipata mafunzo na kuibuliwa vipaji katika michezo mbalimbali, hususan mchezo wa soka.
Na kila wakati tunapenda sana kumshukuru kiongozi wetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa msukumo sisi kama balozi kushughulikia mambo kama haya. Hawa wageni wetu waliotoka Brazil wanashughulikia mambo matatu. Jambo la kwanza ni swala la kuibua vipaji. Swala la pili wanaloshughulika nalo ni mashirikiano ya kiufundi, yani technical cooperation. Na swala la tatu wanaloangalia ni masuala ya uwekezaji, lakini pamoja na upatikanaji wa fedha, yani investment na financing katika maeneo ya michezo. Haya ndiyo maeneo matatu ambayo viongozi wetu na wadau wetu wanaweza kuzungumza na hawa rafiki zetu kutoka Brazil. Hiyo ni fursa ambayo ubalozi wa Tanzania nchini Brazil umeifanyia kazi, na tunategemea kwamba wadau wa michezo nchini Tanzania watachangamkia fursa hiyo.
Kwanza nianze kumshukuru Mheshimiwa Balozi kwa ubunifu huu. Kwetu sisi Brazil ni hub. Tuna matumaini makubwa haya tuliyozungumza, tukipata fursa kuwafanyia kazi tutakimbia badala ya kutembea. Kwa sasa hivi tunatembea vizuri sana kwenye mpira wa miguu, lakini with this input from Brazil, kwa kusema kweli tutakimbia.
Tunashukuru kwa kutembelewa na hawa watu, tunashukuru sana na tunaona ni fursa kubwa tumepata. Kwani hatuwezi tukaiacha bure. Tunapenda iendelee kuwepo na tunawashukuru sana hawa viongozi wetu na hawa wenyewe wa Brazil kwa kuja kutuona sisi wa Tanzania tunafaa. Tunafurahi sana ujio wako.
Hujatamani kuchezea Simba na Yanga?
Natamani, lakini mafanikio yangu ni kwenda mbele. Yaani isizidi nichezee Tanzania, yani izidi nichezee Ulaya. Labda nikichezea Tanzania labda bahati mbaya.
Maganga unatisha. Tupe ile ya kuzungusha kidogo. Mtazamaji hataka kuona hapa kidogo. Wacha we. 1, 2, 3, gonga pale. Wacha we. Anaruka naye. Eh bwana. Yaani kama una utazani ni kwenye TV au movie fulani au tumechora, lakini ndio hali halisi yenyewe. Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara. Na hapa ni ndani ya jiji la Tanga, na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV always on time.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.